Songa songa.
Asante.
Sisi wote ni Wakenya. Mambo ya ukabila tuachana naye. Mambo ya ukabila achana naye. Kuna kitu ukisoma science imeandikwa interdependent. Una depend kwa Kikuyu, Kikuyu pia ana depend kwako. Unaona? Kikuyu ana depend kwako, una depend kwake, una depend kwa Mluya, Mluya ana depend kwa Mkamba. Sisi wote ni Wakenya. Unaona? Sisi wote ni Wakenya. Hey. Na usikuje, I'm sorry. Rafiki yangu usiseme ati nakupiga sana. Hii ni siasa. Usikuje useme mimi kama nani nani sitaki watu wa Central. Na mimi sababu gani naongea? Na niko na uchungu sana. Na leo hii nataka kumwambia Murkomen. Murkomen, mimi kitu umefanya forward sifanye kazi tunaumia. Usidhani eti Wakundi wanaumia. No. Leo hii kutoka Soweto saa 4 mchana mpaka tu nilikuwa karibu 150.
Sisi tumezoea watu wa estate.
Wewe nyamaza, mjuku kama ni hivyo kaa kando, kaa kando huko. Wewe ufanyangi kazi town, kaa kando huko, acha niongee.
Soja hapa anapiga kelele.
Hey, we are serious one. Hey, juu lazima tuseme tu kweli.
Si ni soja hapa.
Usione ati saa hii forward ifanye kazi, ati hiyo sako ni ya Wakikuyu.
Imerudishwa.
Hiyo sako imebeba mpaka Wajaluo kapu ndani.
Saizi inafanya kazi.
Mpaka Mluya saa hii forward, saa hii hakuna kazi forward inafanya.
Inafanya saa hii.
Hakuna bwana.
Iko.
Wapi?
Saa hii iko.
Wapi saa ngapi?
Uliza alarm si tumetoka na Western.
Hakuna bwana, hakuna.
Saa hii jioni wameanza bwana.
Ndio kama hiyo ndio breaking news.
Imeanza.
Imeanza, si ndio?
Hiyo ndio breaking news.
Imeanza saa hii.
Lazima nimwambie ukweli. Ndio hiyo next time hata rudia kitu kama hiyo.
Kwani mwakiua watu?
Sababu gani nasema tu hivyo? Anasema Ford iliua watu, sijakataa.
Yeah.
Na ndege iliua Gola, walikufa wangapi? Walikufa wangapi? Na wamesimamisha mandege kutoka kuna watu.
Haikuwa ya public, ilikuwa ya serikali bwana.
Na bado nakuja. Tukumbuka 3 years ago Homeboys kwenda Western iliua wangapi?
Silibaniwa.
Iliua wangapi? Na Nyamira imesema wangapi?
Silibaniwa. Wapi siku gani Nyamira?
Nyamira imesema wangapi? Hapa hizi kwa wangapi?
Sisi bwana, sisi.
Na inakimbia mkimbia.
Silibaniwa.
Basi wacha kutupima bwana.
Acha bwana.
Wewe huna gari bwana. Ndiye nasema hivi.
Nakuuliza.
Wewe piga kelele juu hata baiskeli hauna. Mtu umejua ya watu wanaona hiyo gari ni ya Wakikuyu. Wacha nikuulize swali moja. Kuna Jaluo anafanya kazi ya mechanic kwa hiyo kampuni. Unaona? Kuna wamama wanapeleka chakula kwa hiyo kampuni. Unaona?
Na kwa nini sheria inaweka?
Unaona? Na wanasema kama sheria inawekwa. Unaona? Kama sheria inawekwa, leo hii wanapiga manyumba za kijiji chini. Ama ni aje? Na Karen wanapiga.
Karen sio kwa mto, sio mto.
Tuseme tu hivyo. Karen hakuna mto.
Hakuna, hawajajenga kwa mto.
Wewe unasema nini? Na hakuna mto Karen.
Iko, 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 iko.
Hakuna mto Karen.
Hawajajenga kwa mto bwana.
Na wacha tuache hivyo. Tuache hivyo. Two Rivers. Nani anajua Two Rivers? Hakuna. Two Rivers huko kwa mto huko chini.
Wapi?
Ile nyumba umeshaweka chini.
Wapi?
Mji huko wewe utembeangi Nairobi.
Acha bwana.
Tembea Nairobi ndio ujue hizi vitu nasema bwana.
Askari ikiua mtu sheria iko bwana.
Mtu anasema ati nyumba saizi kijiji niwekwe chini. Mimi nataka kumwambia Wakenya hivi na hata mabesti wangu hivi. Usione ati huyu jamaa akiweka nyumba chini ati ni Wakikuyu ndio wanaumia. Kuna hata Wajaluo na Waluo wako na hizi manyumba na bado wanaumia. Leo hii sasa wanasema wanaumia. Ende Mathare. Wale wanalala kwa field ni kabila gani? Musoni sisi.
Mimi nimewahi bomolewa nyumba na
Mtu anasema hivi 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 nini bwana? Lazima tumwambie Ruto kweli. Sababu gani nataka kumwambia Murkomen kweli? Hakuna mkale yako na gari Nairobi. Hakuna, wako nyumbani.
Si umesema tuache ukabila?
Kuna vitu zingine wanafanya lakini lazima tuambie watu kweli. Kwani utachukua ng'ombe weke kwa gari? Utachukua ng'ombe weke kwa gari? Alafu ile huyu unakuja ati kila kitu Kikuyu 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 gani? Unasema Kikuyu unakula cabbage. Unasema Kikuyu unakula waru. Mbona wachangi waru ni ya Kikuyu? Na ile ati samaki inatoka huko ya plastic watu wanakulanga hapa mbaya sana. Bado unasema nini? We waru uta differentiate ya tizene hii wa Kikuyu. Bwana lazima tupendane bwana. Mambo ya ukabila tuwachane nayo. Huko na ukabila na wewe umeoa mtu si kabila yako.
Mwambie.
Huko na ukabila mtu unasupport hawa hapa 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 tu. Unasupport yeye anafanya kazi ameoa Kikuyu. Ukweli ama si ukweli?
Ni ukweli.
Kama sisi Wajaluo tunapiga hii kitu na unapata Jaluo kuna pesa, yeye ameoa Kikuyu.
Jaluo ana pesa, anapiga kelele, hataki kama utaki bwana. One by one mpaka nyumbani. Hapa Nairobi ni capital city, penda mwenzako. Eh? Mbona ukienda nje ya Kenya, enda hata US, wandi ukienda, au uende TZ hapa, ukipata Mkenya mwenzangu unamuita tu ndugu, ndugu. Juu umeona mtu mwenzako. Wewe hapa Kenya unaona wewe kabila si yangu. Kama nani alisema Mungu? Nani alisema wewe ukuite Ujaluo? Nikimalizia mjukuu. Na mwambia Makarina. Makarina koma bwana. Wewe ni best yangu lakini koma. Uwezi enda utusi mama Samsung hadi mama Samsung unataka kulala na mama Samsung. Hauna bibi yako. Mwanaume lazima tu respect wanawake. Uwezi, wewe ni leader. Na tena uko na pesa, nataka kuambia kitu moja. Money cannot buy life. Money cannot buy life.
Inaweza.
Ukuwe na pesa, ukuwe una pesa. Let me tell you one thing. Ukuwe na pesa na kama inaweza buy life, kama inaweza buy life, unaona? Enda usome River and the Source page 84. Wewe nyamaza kama ulisoma. Enda usome River and the Source page 84 about the willow Becky. Money cannot buy life. Hata ukuwe na pesa, ukuwe una pesa kwa mchanga.
Inabai.
Unasikia? Ina buy life aje?
Moi alikuwa na pesa, amekufa na miaka 100.
Wewe nyamaza. Alikufa ama kukufa?
Obako alikuwa na pesa, amekufa na miaka ngapi?
Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza. Huyu jamaa anataka kuongea.
Inabai life.
Anataka kuongea. Wacha nimalize bwana.
Nyamaza. Wewe ulishaongea.
Wacha nimalize, umeshaongea vitu zako.
Wewe ulishaongea.
Nasema hivi, anasema Moi alinunua. Sasa ni marehemu si marehemu? Biwott alikuwa na pesa ako wapi?
Aya, wewe tuambie maskini mwenye amefikisha miaka 100.
Na nataka kumwambia hivi, maskini Elizabeth, ne, wacha nimwambie kila kitu. Nikujibu na namaliza.
Yes.
Nasema hivi, vile ulizaliwa, Mungu ndiye alijua ile siku utarudi.
Maskini moja mwenye amemaliza miaka 100.
Ukweli ama si ukweli?
Kwani Mungu anajua tu wadozi?
Ukweli ama si ukweli? Kuna maskini anaweza sasa hii, hata Ruto hawakuzaliwa na pesa. Hata Moi hakuzaliwa na pesa. Enda usome historia yao.
Baba ya Moi alikuwa mwalimu.
Sawa? Baba ya Moi alikuwa mwalimu, alikuwa mwalimu wapi? Hata wewe sometimes baba yako alikuwa mwalimu.
Hakuna, hakusoma.
Wewe sasa hiyo ni up to you. Nataka kumwambia Makarina hivi. Makarina, wacha mambo ya kutusi mama. Mama ako na watoto vile uko na watoto. Mama ako na bwana vile uko na bwana, uko na bibi. Na kama unataka mama, enda one by one. Na mama tumiwa nini wa Christian, wale ni Waislamu. Lazima uwezi sema utataka kulala mama juu ya muguka. Muguka pelekea watoto wako huko. Hakuna vile mtu wa Meru ana grow muguka na muguka anapeleka Mombasa.
Ametusi mama mgani?
Na hakuna vile wewe unatoa muguka huko Central unapeleka Mombasa na ukulangi. Hata Wajaluo wanave samaki, lakini Wajaluo wanakula samaki. Hata wanasema hata kukula muguka hati ni utalala na bibi. Utalala na bibi aje na unaota uko na plot na una. Unaota uko na plot na una. Hizo vitu Ruto bani kabisa. Watu wa Meru waangalia na kazi wafanye huko. Lakini acha mama. Acha mama fanye kazi. Wewe ni mtu mzee. Unatudisappoint sana, unadisappoint wanaume. Hata unasema unataka kulala na mama. Kama unataka kulala, yaani ulale na mama ng'ombe siku huko bwana.
Na hiyo.